Mpenzi mtazamaji, na ni siku nyingine poa ambayo tena tumepatana katika mitambo zetu za hapa, na kama kawaida tulivyokuambia, Je, Ilikuwaje ni show ambayo tunakaribisha watu tofauti tofauti na tunataka kujua maisha yao ilikuwa vipi. Karibu sana dada.
Yes.
Maybe kwa yule anakutazama, wewe unaitwa nani, unatokea upande gani, mambo gani unashughulika nayo?
Mi naitwa Jackiline Ndinda Michael. Nimeokoka na mpenda Bwana.
Tuseme amen, si ndio?
Nimetoka upande wa Machakos, mahali panaitwa Zaikoni.
Mzeikoni.
Yeah.
Ni huko Machakos.
Ni huko Machakos. Na saa hii lakini nakaa Mlolongo.
Okay. So umesema unaitwa Jacqueline, maybe Jacqueline ni nani na anafanya nini katika maisha yake?
Okay, Jacqueline, kwa sasa naendelea na kazi zangu za kila siku na nimetoa wimbo mmoja.
Oh, kwa hivyo pia Jacqueline ni msanii, si ndio?
Ni msanii,
Kuna wimbo wenye ulitoa nilisikia inaitwa Wema Wako.
inaitwa Wema Wako.
Wema Wako, si ndio? Maybe ukiambia tu watazamaji ya kwamba wimbo Wema Wako ni nini, nini ilifanya ukatunga huo wimbo ama kulienda aje ndio ukaimba Wema Wako, ama ukielezea kuhusu Wema Wako.
Okay, nilikuwa na challenge hapo mbeleni. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa sana nikiwa mdogo, na nikaendelea hivyo nikigrow nikiwa bado niko na yani nikiwa bado ninaumwa na mwili, na hiyo ugonjwa ilikuwa inanizidia, yani sababu sikuwa naweza kuenda mbali sana,
Ukisema maybe kwenda mbali, kumaanisha kwenda mbali kimuziki ama kwenda mbali kiafya.
yani kwenda mbali kiafya, yani ni kama tuseme kutoka hapa hadi mahali pengine singeweza. Ni ile nilikuwa nataka tu nikae karibu na wazazi, wao wananiona venye ninaendelea, wao wanaona venye maisha yangu inaendelea na kukua.
Kwa hivyo after kupata hiyo challenge maybe ya maisha venye umesema ukiwa mdogo, ukafika mahali umefika hapa saizi, ni nini ilikusukuma ukaimba hiyo wimbo Wema Wako?
Nilisukumwa na msukumo mwingine nikiwa siku moja nikiwa nimelala, ndio nilisikia hiyo wimbo wa Wema Wako, kwa sababu ile challenge nilipitia. Nilikuwa siku moja nimepelekwa hospitali ya Machakos na nikalazwa hapo, na nikawa ni kila wakati tu nakaakaa, wakati wa baridi, wakati kuna weather ina change, napelekwa hospitali, naenda nalazwa. Hii ugonjwa ilinisumbua sana, lakini wakati mmoja, ule wakati wa Mungu ndio ulinifanya niweze kuimba hii wimbo. Kuna wakati nilitoka hospitali ya Machakos nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nilikuwa mgonjwa sana, sikuwa at least nimepata ile nafuu ile, ni ile tu nilikuwa tu, yani niko weak. Alafu wakati nilitoka hapo nikapelekwa nyumbani, ikawa mamangu kuna zile vikundi ukuanga nazo. Sasa kikundi kimoja marafiki zake wakasema, wacha tuende tukamuone huyu mtoto wako. Hiyo wakati venye walikuja, wakiwa tu hapo, nikatolewa kagunia tu nikalalishwa hapo nje.
Kwa nyumba sasa ama hosi?
Nishatolewa hosi, nimepelekwa kwa nyumba.
Oh, kwa nyumba kwenyu sasa.
Sasa kwetu kwa nyumba. Sasa wakati hao wamama walikuwa wanakuja kuniona, mamangu akanitoa kwa nyumba, akanitandikia kagunia hapo nje. Sasa nikalala hapo. Wakati nilikuwa nimelala hapo, nilikuwa nimewekwa tu masindano. Mama mmoja akaamka akamuuliza, Veronica, huyu utaendelea na kumpeleka hospitali tena? Mamangu hapo sasa wanauliza mamangu.
Sasa wanauliza mama yako huyu ata.
Mamangu hakujibu, akanyamaza. Mama mmoja ndio alitokea akamwambia, Vero, hii njicho naona ni njicho ya kuenda.
Kumaanisha unakufa eh.
Kumaanisha hawana hope tena, yani hawaoni kama anaweza itwa mtu tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wakamwambia hii njicho naona ni njicho ya kuenda.
Mhm.
Na kwanza akamwambia mtoto wangu alikuwa hivi ndio akaaga.
Mhm.
Hiyo kitu iliniuma, nikasikia uchungu.
Mhm. Hiyo time walipokuwa wanaongea hivyo, ulikuwa na ufahamu ambapo ulikuwa unafahamu huyu anaongea hivi, ulikuwa unajielewa?
Hiyo time nilikuwa najielewa, ni ile mwili sikuwa na nguvu, ni mwili ilikuwa haina nguvu.
Oh, mhm, mhm.
Nilikuwa hata yani nilikuwa nafahamu, nilikuwa naongea, ni ile tu nikitoka niende lazima mnishikilie juu upepo ikikuja itapita na mimi.
Mhm. Mhm.
Sasa huyo mama venye alimwambia hivyo nikasikia uchungu, nikajiangalia yenyewe nimekonda, yenyewe ninakaa kitu ingine haieleweki.
Mhm.
Ndivyo hapo nikauliza mamangu, ai mama, kwani nakaa kukufa?
Mhm. Mhm.
Mamangu aliniuliza, kwani umesikia?
Baada ya hao kuondoka ama baada?
Baada ya hawa mama sasa kuondoka, ndio nikaamka.
Mhm.
Nikamwambia mama, si uniwekee maji pale ninawe miguu, nioshe miguu.
Mhm.
Akaniwekea maji. Sasa hapo akanishikilia, nikafika hapo nikamwambia wacha nitajiosha miguu.
Mhm.
Nikiwa hapo sasa ndio nikamuuliza, mama, kwani ninakaa kukufa?
Mhm. Mhm.
Akaniambia, kwani umesikia?
Mhm.
Nikamwambia, mama, mimi sitakufa na nitaishi.
Mhm. Mhm.
Kazi ya Mungu nitaifanya.
Mhm. Mhm.
Na hapo nikaanza kuambia Mungu sitakufa mimi na nitaishi na sitaki kifo maishani mwangu.
Mhm. Sasa baada ya kusema hutakufa ilikuwaje?
Sasa venye nilisema sitakufa, nikasema nitaishi.
Mhm.
Na nikaanza kuomba Mungu.
Mhm.
Na nikaanza kukuwa na matumaini ya kuishi.
Mhm.
Na nikaanza kuambia Mungu, mimi sitaki ugonjwa.
Mhm. Mhm.
Na hapo nikawa niko na masindano narudia huko hospitali.
Mhm.
Sasa tukiwa huko hospitali, venye mamangu kunirudisha sasa hospitali, nikaenda nikauliza daktari, na hii ugonjwa uko sure mimi nitakuwa nabebana na madawa kila wakati?
Mhm. Mhm.
Daktari akaniambia hii ugonjwa ni Mungu tu anaweza, juu sisi tunajua kwamba asthma haiponangi.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo pia yeye daktari alikuwa na kukata tumaini ya kwamba maybe utakuwa ama
Nikamuuliza, yaani alikuwa anataka kumaanisha maisha yangu yote ni kutumia dawa,
eh. Mhm. Oh, eh. Mhm.
nisipotumia hizi dawa.
Mhm.
Yu aliniambia hii ni Mungu tu,
Mhm.
lakini huo unatumia hizi dawa.
Mhm.
Sasa nikamuuliza, na hii ugonjwa ya asthma inatokanga wapi?
Mhm.
Daktari akanijibu akaniambia, hii ugonjwa ya asthma, aidha kwenu nyumbani kuna mtu ako na hiyo ugonjwa, mama yako ama baba yako ama watu wa ukoo wenu.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo inakufuata maybe kutoka. Mhm.
Sasa venye akaniambia watu wa ukoo wenu,
Mhm.
kuna mtu enda ukaulize mama yako ni nani wa nyumba yenu ama ni nani wa ukoo wenu anakuanga na hii ugonjwa.
Mhm.
Sasa hapo nikakaa chini nikafikiria, nikaanza kwani mimi naweza kuwa nabeba ugonjwa ya watu wengine?
Mhm.
Nikamwambia hapana daktari, haikui hivyo, kila mtu anakuanga na ugonjwa yake. Sasa nikigonjeka siwezi kuwa napea mtu mwingine. Akaniambia hapana, hii inaendanga hivyo,
Kweli. Mhm.
kwenu lazima kukuwe na mtu alikuwa na asthma.
Mhm.
Na akaniambia enda ukaulize mamako ni nani alikuwa na ugonjwa wa asthma.
Mhm.
Sasa hapo nikaenda nikauliza mamangu, nikamwambia mama, na nani alikuwa na ugonjwa ya asthma? Sasa naye mama akaanza kunihesabia watu.
Wale walikuwa nayo kwa familia.
Sasa wale walikuwa na hii ugonjwa ya asthma. Akaanza kuniambia unajua ngo yako, hata wengine mimi sikuwaona.
Mhm. Mhm.
Unajua ango yako fulani alikufa na hiyo ugonjwa, ule mwingine alikufa, kuka yako, yani akaanza kunihesabia mpaka kuna mmoja alikufa tu nikiwa.
Mm.
Kaniambia hata unajua alinyeshewa tu na mvua tukiwa tunatoka kulima kwa shamba.
Mhm. Mhm. Akakufa hivyo.
Kufika kwa nyumba nikasikia ameanguka. Venye mimi nilikuwa naanguka tu.
Mhm.
Nikasikia ameanguka, amekimbizwa hospitali, hakurudi tena.
Mhm.
Sasa venye aliniambia huyo, hai, ndio hapo nikastuka.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia alikuwa na asthma. Akaniambia eh. Nikamuuliza hiyo kuanguka. Kwa hivyo mimi nikinyeshewa hivi kidogo nianguke, pia mimi ninaenda?
Wewe pia unaenda. Mhm.
Akaniambia hapana mwanangu, we jichunge na hii nini, vaa manguo za baridi, ukuwe unajikeep unakuwa warm kila wakati.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio niliamua nichukue hatua sasa.
Baada ya kuongea na wazazi ukaamua uchukua hatua gani ulichukua after upate hii story yote ambapo ulipata ilikuwa ya familia na huenda ilikuwa inakuandama? Ni step gani ulichukua kutoka hapo?
Sasa kutoka hapo nilichukua sasa step ya imani
Mhm. Mhm.
na nikaambia mamangu, unajua mimi sitakufa na hamtanizika juu ya asthma, na hakuna mtu kwa hii familia atakufa juu ya asthma.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hapo mamangu akaniambia, sasa unasema hivyo na brother yako mkubwa ako nayo, pia yeye ako nayo.
Pia yeye alikuwa nayo. Mhm. Mhm.
Nikamwambia na mbona Mungu ni saa ile namuonanga akiletwa hapa amefungana nini nini? Akaniambia ni hiyo.
Mhm.
Nikamwambia mama, sisi hatutakufa.
Mhm.
Hapo ndio nikachukua sasa hii hatua ya imani na nikaanza kuomba na nikaanza kulilia Mungu.
Mhm. Mhm. Hiyo wakati ulikuwa umeanza unaenda kanisa, kanisa ile mlikuwa mnashiriki nyumbani, maybe ndio ukajipa imani na hiyo kanisa ama ulibadilisha? Unajua unaweza pata maybe ulikuwa hii kanisa unasema wacha niingie kwa hii kwa sababu ya imani ambayo nataka kuishika.
Okay, mimi ni wakati nilikuwa na hiyo hali ya ugonjwa nilikuwa mshirika wa Catholic.
Mhm.
Sasa wakati nilikuja nikagonjeka sana, kuna mwinjilisti mmoja alikuwa anapenda kunitembelea sana, alikuwa anaenda Anglican ACK.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa na yeye alikuwa ananiambia, si nilikuambia uokoke?
Mhm.
Ukiokoka hii mambo yote haitakufuata.
Mhm.
Mimi namwambia kwani nikiwa hapo Catholic sijaokoka? Akaniambia hapana, wakati utakiri Yesu, hiyo wakati utaona mkono wa Bwana.
Mhm. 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 So ndio ukaamua uingie katika kanisa lingine.
Sasa ndio nikaamua niingie katika kanisa ingine.
Aha. Na ulipoingia kanisa lingine ulipata maybe hali yako imerudi sawa ama kuliendelea ama ilichukua muda gani hali yako kurudi sawa?
Okay. Wakati niliamua kuenda kanisa ingine, my mama hakuwa anataka mtu ambadilishe kanisa.
Mhm. Mhm.
Juu pale kwa kanisa yeye alikuwa anajulikana.
Mhm.
Na hakuwa anataka asikie umetoka kwa hii kanisa umeenda kwa kanisa ingine.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa nikingojea wakienda kanisa, mi najifunga leso asijue kama nimeenda. Hiyo kanisa haikuwa mbali na mimi na kwetu.
Mhm.
Sasa mi natoka kidogo naenda, naangalia wakitoka na mi natoka.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaenda nikaambia mchungaji wa hapo. Okay, alikuwa yeye ashaambiwa na huyu mwinjilisti hali yangu.
Mhm.
Sasa wakawa tunashikana mikono, tunaomba, tunaomba, wananiambia, we kuwa na imani na utapona.
Mhm.
Kuwa na imani kwa Mungu hakuna jambo haliwezekani.
Mhm.
Kutoka hapo sasa ndio nikachukua sasa
Imani na ukapata hali yako imerudi sawa.
hali yangu inaendelea na kukua.
So na hii mziki ulijipata aje kwa mziki after kupata sasa umekuwa sasa maybe umetoka ushago, umesema mwanzo ulipokuwa mgonjwa ulikuwa unataka kukaa karibu na familia yako, maybe sasa umepata nafuu, ulijipata aje kwa mziki?
Sasa wenye nikiwa bado nikiwa huko ushago, mamangu aliniambia huwezi enda mbali. Nikamwambia ma, sasa mimi nimekuwa mkubwa na siwezi kaa karibu na wewe kila wakati.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wacha niondoke niende.
Mhm. Mhm.
Kaniambia basi ukienda enda na ujiangalie.
Mhm.
Sasa wakati nilitoka nyumbani nikakuja huku, Nikaanza kuona sina mamangu karibu, na saa zingine naanguka na kimbizwa hospitali, nikaona ai, hapa sasa hakuna ule mama wa
Kukushughulikia kama mzazi.
Sasa nikasema hapa lazima sasa nimuite Mungu sasa na ile bidii sasa. Hapo ndio nikachukua hatua sasa, nikaanza kulilia Mungu, nikaanza kuomba, naambia Mungu, mimi ni wakati nitapona Mungu, nitatoa shukurani, nitakurudishia shukurani.
Okay, tunaenda short break kidogo, then tukirudi tutajua mengi kutoka kwa Jacqueline.
Bwana, nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako za milele. Nitakusifu wewe kwa wema wako, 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 nitakusifu.
Asante sana mpenzi mtazamaji kuendelea kuwa nasi, na tumeenda break kidogo, lakini tumeweza kurudi na umesikia story ya Jackie ambayo lazima umejifunza mawili matatu kutokana na Jackie. So Jackie, ukasema sasa umeingia kwa muziki, maybe kufikia saa hizi uko na nyimbo ngapi?
Niko na wimbo moja huo nimetoa, lakini kuna ingine.
Inaitwaje hiyo wimbo?
Hii wema wako.
Wema wako. Si basi tupee ka freestyle tujue ni hapo. Mtu anaweza tazama maybe apite mahali apate wimbo inachezwa na anasema huyu msanii nimewahi muona. Tupe freestyle pale.
Nitakusifu wewe kwa wema wako, nitakusifu wewe kwa wema wako, nitakusifu wewe kwa wema wako, nitakusifu wewe kwa wema wako.
So Jackie, saizi unasema uko sawa, afya yako imerudi sawa, muziki unafanya na maybe unatarajia kutoa wimbo nyingine, umesema uko na wimbo moja. Ni matumaini yako magani ambayo unatarajia maybe kufikia miaka 2 ambayo inakuja?
Natarajia miaka 2 inayokuja hata mimi niwe nimeguza roho za watu na wao wameamini kama mimi Mungu yuko na Mungu anaweza. Ukimtumainia hakuna jambo kwake haliwezekani.
Na maybe kuna maswali ambayo inatumwa hapa, tunaona watu wanauliza, kuna mtu anauliza baada ya kusikia ulipokuwa pale kwa gunia na wazazi wako wakisema ya kwamba maybe hautapona, huyo mtu ulimsamea?
Niliwasamea kabisa wote.
Na maybe mzazi wako aliposikia hao venye walikuwa wameongea, bado wako pamoja? Kwa maana kama walikuja kukuona kumaanisha walikuwa marafiki na mamako, bado urafiki inaendelea?
Unaendelea kabisa. Hata nikienda nyumbani wanakuja kunisalimia.
Kwa hivyo hakuna bifu yoyote umewawekea, maybe kinyongo umeshika ukasema. Ni ilikuchukua muda gani maybe kuwasamea?
Okay.
Unajua si rahisi, unajua kuna vitu naweza kuambia ambapo utakaa masaa kidogo na usahau, lakini ukiingia upande na kifo, unajua kuna vitu mimi naogopa sana. Kama kifo nikisikia naweza toroka sana. Kwa hivyo ukisikia mtu amekwambia maybe kifo, unajua huyo mtu ni mtu, yani mtu unajua kifo ni kitu umeenda na umeenda.
Amen.
Ulichukua muda gani kwa kutoa kwa roho yako kabisa?
Okay, nilikaa kaa, lakini nilikuwa naomba Mungu juu hata nikiwa huku Nairobi nikirudi nyumbani walikuwa pia wanakuja na wananifurahia.
Na maybe uko na uhusiano wa karibu sana nao,
Yaani tuko ma friends, tuko sawa, tuko sawa.
mko tu sawa kabisa? So hauna jambo lingine maybe ati Huyu unajua mwanadamu ni yule yule, unaweza kuwa unastuka unasema eh. Na yule pastor ambaye ulisema alikuja akakupa mwelekeo ambapo ukaingia kanisa, ukatoka kanisa hili ukaingia na akakupa ile moyo wa imani, bado ndio uko naye?
Kutoka nitoke nyumbani nikakuja huku Nairobi. Sasa niliingia hii kanisa ya Mbeere.
Oh.
Sasa nikapatana na Pastor Daniel Waweru. Pia yeye akaniongezea kunitia nguvu.
Akakujenga imani.
Akanijenga mpaka hapo nimefika sasa.
Oh. So maybe unaweza ambia aje yule mtu anapitia challenge katika maisha, kuna challenge imembana, unajua hii yako ni challenge ambayo inabana mtu na ambapo maybe Jackie, zile challenge umepitia, kuna mtu anakutazama pale, unaweza mtia aje imani ya kwamba ulikuwa na yale maybe kile kitu ilikuwa kubwa ambapo ulikuwa umebaki wewe peke yako na Mungu wako, but Mungu akakuwezesha ukaweza kupita mahali pale, unaweza waambia aje watazamaji pale?
Naweza kuwaambia wamtumainie Bwana, wasione binadamu. Bwana ndio ako na suluhisho ya maisha. Ukitegemea binadamu, hakika unaweza angamia. Kama mimi ningetegemea mtu, mi nafikiria ningekuwa sha kufa, nikazikwa na nikasahaulika. Lakini nilimtegemea Mungu, hapo nimefika sababu nilimtegemea Mungu. Hata usisikie watu watasema aje, watu wataongea, watanena mambo mengi kukuhusu, lakini usisikie, ipitie hapa ikitokea hapa, uangalie Mungu peke yake, naye Mungu atakuwezesha.
Na kwa wale mafans wako, maybe umesema uko na wimbo moja, watarajie nini kutoka kwako maybe, na utakuwa unawapa wimbo nyingine baada ya muda gani?
Hao mafans wangu,
Ama hujajipanga kutoa wimbo ingine hivi karibuni?
nimejipanga kutoa hivi karibuni before December nitatoa ingine.
Kwa hivyo utakuwa unawapa nyingine. Maybe na mtu akitafuta wimbo yako anaweza kupata kivipi? Maybe uko kwa mtandao ama unatumia njia gani kuhakikisha kwamba hii wimbo inafikia yule mtu ako Busia ama yule mtu ako Kisumu?
Wimbo yangu unaweza ipata kupitia YouTube. Ukisearch Jackiline Ndinda Michael utanipata hapo, utaipata hapo. Skiza code ni 58 10 10 3.
Hebu rudia. Una dial star 811 star then
58 10 10 3.
58 10 10 3. Kwa hivyo mtu anaweza pata Skiza tune yako pale. Okay, maybe sasa tukimalizia show, kuna watu ungependa kusalamia maybe?
Naweza penda kusalimia kwanza mzee wangu Michael Musyoki, watoto wangu Fidel, Peace Mwende na Desmond producer wangu na Bishop Waweru amenisaidia sana, mamangu na wote wananisikia.
Kwa hivyo unashiriki kwa Bishop Waweru, iko Mlolongo.
Iko Mlolongo,
Mtu akishuka stage ya Mlolongo anaenda kwa Bishop Waweru, anaanzia wapi?
unaenda
Anaanza wapi kufika maybe kwa hiyo kanisa ya Bishop Waweru?
ukishukia stendi unaulizia Cheers. Ukiulizia hapo utaelekezwa kwa Bishop Waweru.
Aya, asante sana kwa kuja na kushare story yako ambayo imeguza mtu pale nje, na najua imani yako ndio ilifanya maybe ukafika mahali uko hapa, na kuna mtu amepata hii story ambayo pia umemjenga, na tunashukuru sana, tunakutakia kila laheri katika mziki wako, na usitukalishe sana kama si mafans wako, ukitoa vitu Leta pale umesema Desmond anakupa support. Kwa hakika Desmond Smooth Touch wanapeana support. Unaleta mziki yako, tunacheza, tuna share kila mahali. Kwa hivyo nakutakia kila la heri. Na ukirudi nyumbani salamia mzee.
Amen.
Kama kawaida tulivyokuambia kwamba Je, Ilikuwaje ni show ambayo unajua mengi kuhusu mtu uliye maybe huwa unamuona lakini hujajua ni ngoma ngapi amepitia. Ni hii nafasi tunakupa wewe kukuja kujumlika na sisi pale ukaweze kujua mengi kuhusu msanii wako. Maybe uko na story, so utatafuta hapo kwa hizo namba ziko pale chini, tutakupa fursa na vile vile utaweza kushare story yako na Wakenya ambao watakutazama na watu wote, mtu yoyote yule atakutazama katika show hii yako ya Power ambayo inaitwa Je Ilikuwaje. Vile vile asante sana. Yule jamaa alisema atakalia nyuma ya kamera, hataki kuonekana, anaitwa Desmond. Big up sana kufanya show ina trend.
Wako. Nitakusifu wewe kwa wema wako. Uliniokoa siku ya taabu yangu, ukaniponya roho na ugonjwa wangu. Rafiki walisema maisha yake imekwisha, wengine walingojea kunichimbia kaburi. Uliniokoa siku ya taabu yangu, ukaniponya roho na ugonjwa wangu. Rafiki walisema maisha yake imekwisha, wengine walingojea kunichimbia kaburi.